Naomba nisome haya maandiko ya Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 11. Biblia inasema naye, mstari wa 11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu na kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo unaona hizi nafasi, hivi vyeo ama hizi huduma kuu tano ni nafasi za kiroho ambazo zinakuja mahususi zikiwa na neema fulani ambayo inawasaidia watu wanaomwamini Kristo kukamilishwa na wawe tayari kwa ajili ya kazi ya huduma. Sema amina. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha huduma hizi kuu tano Kristo alipoondoka tu ziliachiliwa juu ya kanisa la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini baada ya muda fulani, baada ya kanisa la kwanza kupita kwenye mateso mbalimbali, kanisa lile likafika mahali ule mfumo wa kibiblia wa kuliongoza kanisa la Mungu ukafa, na mfumo mbadala uliokuwa umetengenezwa na wanadamu, man-made process, man-made leadership, spiritual leadership, ukawa umetengenezwa, mfumo mpya. Na huu mfumo mpya ulitawala kanisa na jamii ya watu waliokuwa wanaitwa kanisa kwa nyakati zote ambazo kanisa limekuwepo kwa miongo karibu 20, karne 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaenda sana kwenye historia, lakini ikafika mahali fulani huduma hizi kuu tano, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, ikaonekana kama wote wale wana cheo kimoja tu kinachoitwa mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hapa ndipo unapoona ujumbe wangu wa leo unaosema tofauti ya baba wa kiroho na mchungaji kama cheo. Lile neno mchungaji kama cheo, unaweza kuweka mtume kama cheo, nabii kama cheo, chochote kama cheo. Kwa maneno mengine, ninataka kuzungumza habari ya uongozi wa kiroho na uongozi wa kidini. Uongozi wa kiroho na uongozi wa kidini. Uongozi wa kiroho aliouacha Kristo na ambao Mtume Paulo anaufunua katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa 4, anaelezea habari ya watu walioitwa wakapewa neema maalum ama a spiritual power, ama tunaweza kusema neema ya kiungu ambayo inatembea kwenye maisha ya hao watu. Na hii neema kulingana na mapenzi yake mwenyewe Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho pale wa kwanza mlango wa 12, wengine mitume, wengine manabii, wengine waalimu. Si wote waalimu, si wote manabii, kwani walipewa kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, maana yake tuna huduma mbalimbali na neema mbalimbali ambazo zinatusaidia kufanya kazi ya mwili wa Kristo kupata kujengwa. Haleluya. Sasa Mungu anatuita leo kama viongozi, leo kama watumishi. Tumeangalia majina mbalimbali yametajwa. Hawa watu wote wanaitwa kwenye kazi maalum, kwenye uongozi maalum, si kama uongozi wa kibinadamu, si kama uongozi wa dunia unavyoongoza, bali ni uongozi maalum, watu wanaoitwa na Mungu kwa ajili ya kusudio maalum. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hapa ndipo palipo na shindano kuu la dini. Dini inawafundisha watu, dini inaandaa watu ambao hawana mwito, hawana hii neema maalum kuja kuwaongoza watu. Nataka nikwambie, kazi ya kuwaongoza watu kiroho ni lazima anayeongoza watu kiroho awekwe pale na Mungu mwenyewe. Tunakwenda pamoja? Kwa mfano, tumetaja viongozi wetu wa kanisa la Moria leo Pentekoste hapa Moria. Watu hawa ni baada ya maombi. Wakati mwingine unamuombea mtu, Mungu nimweke hapa, lakini Roho Mtakatifu anakataa. Na watu wengine hatukujua neema walionayo mpaka tulipomtii Mungu na kuwaweka kwenye nafasi za uongozi. Mfano mmojawapo ni kumweka Musa. Wakati Musa tunamuita kwenye nafasi ya uongozi, hakuwa anaonekana kama mtu anayefaa. Alionekana mtu aliyepungua, aliyepwaya. Lakini kwa kuwa tayari yuko appointed na Mungu, Na ukisoma Biblia vizuri utagundua watu wote walioitwa na Mungu kwenye nafasi za utumishi na uongozi hawakuwa watu walioqualify kimwili. Hawakuwa watu wenye sifa za mwilini. Hawakuwa watu wenye elimu kubwa. Baadhi yao wachache walikuwa watu wasomi. Lakini utawaona watu wengi walioitwa na Mungu kwenye nafasi tena kubwa kabisa za kiutawala wa kiroho walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Walikuwa watu wavuvi wa mtoni, watu wasiokuwa na elimu za kutosha. Na ndio maana wakati Yesu alipokuja, wa Mafarisayo wakasema huyu ni mfalme wa walevi, wazinzi, waasherati, watoza ushuru na wavuvi, watu kwenye jamii zilizokuwa zimekataliwa au watu wasiokuwa na maana. Lakini nachotaka nikwambie ni nini? Kiongozi wa kiroho anakuwa na neema maalum kutoka kwa Mungu ambayo inakuja juu ya maisha ya huyo mtu ili kumsaidia kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 27. Kitabu cha Hesabu mlango wa 27, Biblia inazungumza habari ya maombi yaliyofanywa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome pamoja Hesabu mlango wa 27 mstari ule wa 17. Ukianzia mstari wa 12, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapia wana wa Israeli, na ukiisha kuiona wewe utakusanyika pamoja na baba zako. Maana yake utakufa. Alo, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke juu ya mkutano huu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusikia amina yenye afya vizuri. Baada ya Musa kupewa habari za kwamba yeye anaenda kukusanywa na baba zake, maana yake anaenda kufa, akanena na Bwana akisema, akaomba akisema, Bwana, mstari ule wa 15, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke juu mtu juu ya mkutano atakaye toka mbele yao na kuingia mbele yao, atakaye waongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake. Hebu sema mtu mwenye roho ndani yake. Hebu sema mtu mwenye roho ndani yake. Hii roho inatoka wapi? Hii roho inatoka kwa Mungu. Na ufanye nini? Ukiisha kumtwaa mtu mwenye roho wa Mungu, uweke mikono yako juu yake, kisha umweke mbele ya Eliezeri kuhani na mbele ya mkutano yote, ukampe mausia na kumwelekeza akalitawale na kuliongoza kundi la Bwana. Nataka kusikia amina. Wewe kiongozi, wewe mtumishi wa Mungu uliyewekwa wakfu kuwa mtumishi wa Bwana, wewe ambaye unafikiri umepata nafasi ulionayo kwa ajili ya kuliongoza kundi la Bwana, ni muhimu kujua, je, juu ya maisha yako iko neema? Je, yuko Roho wa Mungu anayekusaidia ili kuwaongoza wana wa Mungu kujua namna ya kuingia na namna ya kutoka, namna ya kuhudumu na namna ya kumtumikia Mungu? Lazima juu ya maisha yako iwepo neema, iwepo Roho kutoka kwa Bwana itakayokusaidia. Sema amina. Mchungaji ama kiongozi kama cheo ni nafasi anayeipata mtu kulingana na utaratibu wa dini yake tu, kwamba dini yako imekuchagua ama dhehebu lako limekuchagua ama umepigiwa kura na watu kwamba kuanzia leo wewe utakuwa kiongozi wetu. Kumbuka Biblia inasema yeyote atakayejiweka kwenye nafasi ya mamlaka, hao watu atakaowaongoza wakipotea, roho za hao watu, Biblia inasema damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao, lakini roho za hao watu zitatakiwa mikononi mwa wewe uliyewekwa kuwaongoza. Unanisikia vizuri? Jamani, mnanisikia vizuri? Maana yake umepata cheo, umechaguliwa kuwa kiongozi mahali fulani. Watumishi tulionao leo wengi sio mababa wa kiroho, sio watu ambao wanatumika kuwaongoza wengine katika mema, bali ni watu ambao wanafanya bidii ili kuweza kuwatawala watu kupitia vyeo na nafasi walizonazo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kuwa mtu ana nafasi aliyopewa kama mchungaji, kwa kuwa mtu ana nafasi aliyopewa kama shemasi, ana nafasi aliyopewa kama kiongozi wa kwaya ama kiongozi wa praise, anachukua nafasi aliyonayo kuwatawala wengine. Sikia, uongozi wa kiroho unaitwa Kiingereza a servanthood leadership. Hebu sema servanthood leadership. Unaitwa Kiswahili, unaitwa uongozi wa kitumwa. Uongozi wa kitumwa. Sikia nikwambie, ni kweli, unajua servanthood leadership, uongozi wa kitumishi, uongozi wa kitumwa, pamoja na mamlaka uliopewa na Mungu juu ya hao watu, lakini bado hao watu wana uhuru wa kumchagua Bwana na kulifanya lililo jema machoni pao bila ushauri wako. Watu hawa pamoja na umepewa kuwa askofu wao, umepewa kuwa askofu mkuu, umefanywa kuwa mama askofu, wewe ni kiongozi mkuu wa hiyo idara, pamoja unayo mamlaka, lakini bado watu hao wanayo mamlaka ya binafsi na uhuru wa binafsi wa kufanya maamuzi yao juu ya kile wanachoamini juu ya Mungu. Sasa hapa ni mahali pagumu sana, maana watu wenye uongozi wa kidini wao wanafanya bidii ya kukutawala, wanakuzuia usifikirie, maana ukiwaza utafanya yaliyo yao. Wanafanya, unafanya, unakopi na kupesti, wanatengeneza hata ibada na taratibu za sala na maombi na maombezi, ili usiwaze zaidi ya ile mistari waliokupa. Kama unataka kuombea wafu, unaombea hivi. Kama unataka kuombea sadaka, unaombea hivi. Kama unataka kuombea chakula, unaombea hivi. Usiwaze zaidi. Sikiliza nikwambie, mtu aliyepewa mkate akala na mtu anayetafuta mkate akaupata jalalani wana tofauti kabisa wanapoomba. Mtu anayemshukuru Mungu kwa chakula alichoweka mezani, ana kuku, ana samaki, ana nyama, wakati huyo mtu anatoa, anakula na anakuja mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Anapoomba huyo mtu mbele za Bwana akimwambia Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya meza uliyoiandaa mbele yangu, ni tofauti kabisa na mama mjane ambaye alikuwa analala njaa na mama wa jirani akamletea unga wa kupika uji. Maombi ya watu hawa wawili ni tofauti kabisa. Nimeenda kwenye nyumba za matajiri, wakati wanamshukuru Mungu kwa ajili ya chakula chao, wanasema let us pray man. Nilikuwa na wazungu wanasema let us pray, let us give. Hata wasemi tuombe, wanasema let us say grace. Wanasema hebu tuseme neema. Let us say grace. Amen. Come on, come on. Wanashikana shikana mikono pale. Yeah, come on. Thank you Lord. Bless you Lord Jesus. Thank you for this meal as we partake it in Jesus name. Wanacheka cheka pale. Lakini mama ambaye amepata kaunga robo, amepata kamchicha kakuhemea, anakaa pale na mwanae, anamshukuru Bwana kwa ajili ya hicho chakula. Hayo maombi yake sio ya kawaida, hayawezi kuandikwa kwenye kitabu cha dini yako. Hayawezi, hakuna mistari ya dini inayoweza kuandika hizo hisia za moyo wa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Dini inakunyima kuwaza, inakunyima kufikiri. Ndio maana hata kutoa sadaka inakupangia. Dini hata inabadilisha system ya kutoa sadaka. Biblia inazungumza habari ya kuleta zaka na dhabihu, mafungu ya 10 ya mapato yako yote. Lakini dini inakwambia hapana, mmevuna, kuna sikukuu za mavuno. Kwenye Biblia haisemi habari ya mavuno, inazungumza habari ya fungu la 10. Nataka kusikia amina yenye afya. Na mimi sijui inavyofanya. Ndio maana mafundisho ya kidini kwenye nchi za wenzetu za Ulaya yamefeli. Kwa nini? Kwa sababu kule watu hawana mashamba, kule watu wana mishahara tu. Ukienda Ulaya unakuta mji wote kama Arusha wakulima ni 5 au 6, na watu wengine wote ni wafanyakazi. Sasa unaposema ni sikukuu ya mavuno, ni kwa kuwa hapa kwenu hapo Kisongo pana maharage na mbaazi. Sema amina yenye afya. Kama wewe ni mvuvi na mimi kanisani hapa Moria tunasema kuna sikukuu ya mavuno, utakuwa unaleta mavuno mara ngapi? Maana samaki kila siku tukienda kutega samaki tunapata samaki. Biblia inasema mheshimu Mungu na maongeo yako na sadaka zako na mafungu yako ya 10 na mapato yako yote. Nikiitaja dini nasikiaga vibaya huku ndani. Dini inakuzuia wewe kuwaza. Dini Wewe kufikiri sawa sawa. Dini ina copy na kupesti maombi yaliyoombwa na Martin Luther mwaka 1550 ndio hayo hayo kwenye kitabu inakwambia uyaombe. Ni ufunuo aliopata mtumishi wa Mungu Luther miaka hiyo. Leo wewe una ufunuo gani juu ya Mungu? Nakuuliza, wewe una ufunuo gani juu ya Mungu? Unafikiri maombi ya Singida yanafanana na maombi ya mtu wa Arusha? Unafikiri maombi ya Singida yanafanana na mtu wa Dar? Unafikiri mtu aliyeko kule Kiboroloni anaomba ya maombi yake yatafanana na mtu aliyeko kule Johannesburg? Unafikiri aliyeko kule Johannesburg yatafanana na mtu aliyeko kule China? Tukitengeneza katiba na kutengeneza kalenda ya maombi ya dini na mitazamo ya dini, tunamlimit Mungu, we seize him, tunamfunga Mungu mikono. Mungu anakutaka wewe aliyekuita kumtumikia yeye kulingana na yeye anavyokuongoza kufanya. Wafungue watu wangu mikono. Wafungue watu wa Mungu mikono. Wafungue watu wa Mungu macho wapate kuona. Fungua miguu ya watoto wa Mungu wapate kutembea. Waache wana wa Mungu watembee waone. Waweke huru wana wa Mungu watembee waone. Liache kanisa la Bwana litembee lione. Achana na kanisa la Yesu. Achana na bibi harusi wa Yesu. Wanamwamini Yesu, sio wewe. Wanamwamini Yesu, sio wewe. Sheria zako na mapokeo yako yamewafungia watu kabatini. Watu wamekuwa kama mende. Ukifungua kabati mende wanakimbia kutafuta kujificha kabatini. Sikiliza, wana wa Mungu sio mende. Hatujaitwa kuogopa maaskofu. Hatujaitwa kuogopa wachungaji. Hatujaitwa kuogopa taratibu za dini. Watu wanaogopa watu. Yesu akasema, sikilizeni nyie, nyie sio kama wale. Maana viongozi wa dunia hii wanawatawala na kuwatisha watu kwa sababu ya mitutu. Lakini sio kama nyie. Kanisa la Mungu limekuwa linatisha washirika. Muumini anaogopa mchungaji kabisa. Mchungaji amekuwa kama simba. Kizazi hiki kina shida na taabu kubwa, kwa sababu uongozi umebadilika. Muda wangu ni mdogo, ningesema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi wa kitumishi au wa kitumwa unalenga servanthood leadership also aims to develop leadership skills or qualities. Unalenga kuibua uongozi uliotukuka ndani ya maisha ya wengine. Unalenga kuibua vipawa vya kumtumikia Mungu ndani ya wengine. Uongozi wa dini, sikia, mkiwa hapa nyie hamna mamlaka ya kuchagua mchungaji wenu. Mnachaguliwa na makao makuu Dar es Salaam ama Dodoma. Lakini uongozi wa kiroho unalenga ukiwepo hapa kama mtumishi, kama mchungaji, uibue wengine na wenyewe wapande. Uwainue wengine na wenyewe waje mahali ulipo, maana wakija ulipo na we Mungu atakupeleka juu zaidi. Niko hapa kukusaidia kukifanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. My brothers and sisters, we have got a very limited time. Muda wetu ni mdogo mno. Mno wa kushindania vyeo. Ni mdogo mno. Mimi na miaka 20, 30 ikiwa mingi ya kuwa active. Miaka 30 ijayo mimi ni babu. Yaani nimeshaisha kabisa. Na miaka 30 ijayo, yani mtu kama Musa ndio ana miaka 50, ndio yuko kama mimi. Niko hapa kumsaidia Musa kuja mahali mlipo ili mimi niende mahali pa juu zaidi. Nataka kusikia amina yenye afya vizuri. Ukiwa na mtazamo na moyo wa Mungu kwenye maisha yako, utalikuza kanisa la Mungu na kazi ya huduma itatendeka na mwili wa Kristo utajengwa na mashindano yataondoka kanisani. Leo hii tumekuwa watu ambao tumeshindana na tunashindania vyeo. Tunatafuta ni nani aliye mkubwa. Hivi kwenye uongozi uliosomwa leo pale kanisani nani mkubwa? Hivi baada ya bishop nani atakuwa anafuata?
Alafu huyu akifuata awe nani? Yesu alipata shida hiyo hiyo. Hilo shindano pia lilikuwepo ndani ya wanafunzi wa Yesu. Lakini Yesu akamwambia, sikilizeni ninyi, aliye mkubwa miongoni mwenu anafaa awe mtumishi wenu. Maana yake ni nini? Yule atakayewatumikia the most, huyo ndiye anayepasa kuwaongoza. Yule atakayewatumikia sana, atakayekuwa anawaombea sana, anayetoa muda wake kuliko wote, anayewaombea, anayewapa vitu, anayekuwa na nyie muda wote, huyo basi atakuwa kiongozi wenu. Kwa namna gani? Sio kwa kusema mimi hapa ni kiongozi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uongozi wa kitumishi unawaongoza wengine kama demonstrative figure. Uongozi wa kitumishi unawaongoza wengine kwa kimfano. Maana yake ni nini? Sio wakati wa kusema mimi ni baba yako wa kiroho. Ni wakati wa watu kukufuata wakisema wewe ni baba yangu wa kiroho. Nataka kusikia amina yenye afya. Uongozi huu wa kiroho wa kitumishi, mchungaji, sio wakati wa kusema hawa ni wanangu wa kiroho. Ni wakati wa watu wako kusema huyu ni baba yangu wa kiroho. Pasipo huyu singefika nilipo. Uongozi huu, a servanthood, a servant leadership, ni uongozi ambao unawaongoza wengine kwa kutenda. Unawaongoza wengine kwa kutenda. Unatenda, wale wanaokufuata wanatenda kama unaofanya. Na uko pale kutumia sauti kubwa. Hauko pale kusema kwa sauti sana. Hauko pale kuwaambia nimewaita. Ukitoa amri ama maelekezo, wanayafuata kama unavyosema. Si kwa sababu wanakuogopa, ni kwa sababu wanajua kuna faida katika kutenda. Nataka kusikia amina yenye afya vizuri. Leo tuna viongozi wa kiroho, na kibaya sana kizazi hiki na watumishi wanaozaliwa leo wanaiga. Wanafikiri kuwa mchungaji ni mahali pa sifa, ni mahali pa kuvaa suti mpya. Mpendwa anayeniona mpaka navaa kaunda hii ya pesa nyingi kiwango hiki, nimefika hapa baada ya dhiki, baada ya kukataliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujileta hapa kwa sifa na heshima. Ni baada ya kumtumikia Mungu mpaka Mungu akaona ninastahili na wanadamu wakaona ninastahili, wakaanza kunibariki. Uwe na uhakika ukianza kumtumikia Mungu kuna miaka ya kupoteza utu wako. Sio unapewa tu nafasi siku mbili tatu, kwa kuwa wewe ulikuja juzi na mimi nimekuja leo, unaanza kusema unajua mimi ni baba yako wa kiroho. Kuna watu mlikuja hapa kabla ya Ezekiel na wengine mlikuja kabla ya Apollo, wengine kabla ya Maige. Kwa hiyo unajua wewe mimi hapa ni baba yako wa kiroho. Sikiliza, it's not the matter of time. Sio wakati gani ulikuja wewe. Kama hujui, uangalie ule mfano wa nani? Wa wale wakulima. Alikuja mwingine asubuhi na aliyekuja jioni, wote walipewa nini? Dinari. Ni ishu ya kuwa mwaminifu kwa kile ulichopewa na Bwana. Wewe uliyekuja asubuhi umekuwa mwaminifu pale tulipopatana, na mimi niliyekuja jioni nimekuwa mwaminifu pale nilipopatana na Bwana wangu. Ni ishu ya kuwa mwaminifu ya kile ulichopatana, sio ishu ya muda gani umetumika, sio ni lini ulikuja kwa Yesu. Tuna watu ambao wanajihisi wakubwa sana. Watu wanajihisi akikaa na wewe kidogo anakuita mwanangu, mwanangu. Wengine ni wazee huko mjini, akikuona tu Mmbando akianza pale, Mmbando alikuwa anamjua yule bwana mdogo yule, alikuwa Lutheran yule Mluteri wa zamani yule. Ndio, it's not a issue of Lutheran au Pentecost, ni issue wewe umekuwa mwaminifu. Ndio maana kuna watu wadogo kuliko wewe wana pesa kuliko wewe. Na Mungu akuombi ruhusa awape hela, na wapa hela bila kukuomba ruhusa. Ndio maana kuna wachungaji wadogo kuliko wewe wana washirika wakubwa wengi kuliko wewe. Wana makanisa makubwa kuliko wewe. Kuna wachungaji wadogo tu wana miaka 27 wanaitwa maaskofu. Na Mungu wana heshima mpaka kwa mheshimiwa rais. Wanaheshimiwa na taifa na hawana umri wako. Tofauti ni nini? Wamekuwa waaminifu. Wameitwa jioni lakini wamekuwa nini? Waaminifu. Ni ishu ya kuwa mwaminifu.
Mtumwa mwema na mwaminifu. Na kuomba na kusihi katika Bwana, mwaka huu uwe mwaminifu. Nasema uwe mwaminifu kwa yeye aliyekuita. Nasema mwaka huu uwe mwaminifu kwa yeye aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Na mistari mingi sana hapa, sasa sina muda wa kuisema. Lakini andika mstari wa Yohana 10:12, utasoma mwenyewe nyumbani. Kuwa mwaminifu mahali ambako Bwana amekupanga. Kama Mungu atatupa tena neema wakati mwingine tutaendelea na somo hili, lakini nataka nikwambie kuna siri ya kumtumikia Mungu kama yeye Mungu apendavyo. Hapa tumeitwa Moria, ni watumishi wasio na sababu ya kujivuna. Ni watumishi ambao hatuna haja ya kushindana na yeyote. Hatushindani na mtu yeyote katika utumishi tulionao. Sisi hatushindani na mtu yeyote, wala hatufanyi competition na dini ya Kibudha, ya Kihindu, ya Kichaga, ya Kimizimu, ya Kiislamu, ya Kikristo. Hatuna adui hata mmoja. Hata juzi nilikuwa pale uwanja wa CCM Sheikh Abedi pale, tulikuwa na ibada ya Christmas na maaskofu wote. Na nawaheshimu sana maaskofu, maana wamewekwa pale na atakaye wahukumu sio mimi, yupo atakayewauliza. Sio wajibu wangu mimi. Nikianza kushindana nao nitakufa kabla sijafanya kile ambacho Bwana aliniitia kufanya. Je, wajua ukianza kushindana na ulimwengu utakuchinja. Kuna watu wasema heri nife, niko tayari kufa. Utakufa kweli na utaacha kazi aliyokuitia Mungu. Ficha mishale yako na pondo lako, nenda kalee wanao mpaka wakati ulioamriwa. Uwe mwerevu Daudi. Daudi angejifanya kimbelembele, asingetawala Israeli. Lakini alikimbia mpaka Sauli dhambi zake zilipojaa kikombe. Na wewe usiwaogope maadui zako wala usishindane nao. Subiri mpaka dhambi zao zikijaa kikombe, Mungu atawamaliza mwenyewe. Lakini usijaribu kuwa adui wa watu. Ngoja nikueleze, usitumie silaha ya shetani kumhubiri shetani. Kuna watu wanatumia silaha ya shetani, wanatumia chuki, wanahubiri chuki juu ya makanisa mengine, wanahubiri chuki juu ya dini nyingine. Sikia nikueleze, chuki haiwezi kuokoa. Hata ukiwachukia kiasi gani wale wanaoabudu ng'ombe, hautawafanya kumwabudu Yesu. By the way, ukiwachukia watu zaidi, unawaweka mbali zaidi na wewe. Bali ukiwapenda wakakukaribia, wakakuona vile ulivyo mzuri, Biblia inasema wakiyatazama matendo yako mema, wafanya nini? Wamtukuze Mungu aliye mbinguni.